Kwa jina naitwa Maulid Ahmed Maulid, mratibu wa Fursa Kijani, mradi ambao unasaidia vijana wetu wasiokuwa na ajira, wasiogundulika bado vipaji na hawajafika mbali elimu rasmi.
Naitwa Rahma Nyakongo, ni afisa mahusiano wa mradi huu wa Fursa ya Kijani. Mradi huu umeanza takriban miaka 2 iliyopita, na lengo hasa la kuanzisha mradi huu ilikuwa kuwasaidia vijana wa Kizanzibari ambao wamekosa elimu rasmi na kushindwa kuendelea zaidi, na pia kwa ajili ya kuwawezesha waweze kujifunza mafunzo ya kilimo endelevu na ujasiriamali.
Tunaweza kutunza tumbo na Zanzibar. Tunaweza.
Kwa jina naitwa Bi Mkubwa Salim Omar, natokea mkoa wa Kusini Pemba, wilaya ya Mkoani, shehia ya Minazini. Kitu ambacho kimenisababisha niingie katika Fursa Kijani, kwanza vijana tunateketea, vijana kwa ajili ya kutumia kemikali. Tunateketea tena tunaumia kwa ajili ya kemikali.
Pamoja.
Kwa jina naitwa Daudi Bakunda Edwardi, ni mzaliwa wa Unguja, shehia ya Pangeni, wilaya ya Kaskazini B, na pia mimi ni mwanafunzi wa awamu ambayo imepita ya Fursa Kijani.
Tunaweza kutunza tumbo na dunia.
Jina langu ni Halima Mohamed Nasor, natokea Pemba, wilaya Chake Chake. Ni mwanafunzi wa awamu ya kwanza wa Pemba, pia ni mwanafunzi wa awamu ya tatu wa Fursa Kijani kwa kote kote Zanzibar nzima, kwa Unguja na Pemba. Nilichukulia vizuri kwa sababu nilivyoipokea nilifurahi sana, kwa sababu niliambiwa kwamba kutakuwa kuna mafunzo, mtajifunza wiki 2 kule Shakani. Baada ya mafunzo wengine watakuja Fumba Town Development kwa ajili ya mafunzo ya vitendo.
Njia nzuri kutunza tumbo na Zanzibar.
Kwa jina naitwa Cecilia Gabriel Haidar. Na umri wa miaka 22, nimetokea Fuoni, shehia ya Fuoni Kipungani, wilaya ya Mjini Magharibi B. Ni mwanafunzi wa awamu ya mwanzo Fursa Kijani. Kitu kilichonifanya ni kujiunga na Fursa Kijani awamu ya mwanzo, nilikuwa kwanza malengo. Nilikuwa nina malengo na nilikuwa ninaenda kutafuta kitu gani ninachokitaka. Ndani ya maisha yangu tangu ninasoma, nilikuwa nasoma lengo langu ni kutafuta ajira. Sasa nilikuwa katika harakati za kutafuta ajira. Na ndio maana nilipopata fursa, niliposikia kuna Fursa Kijani, nilijiunga ili na mie kuweza kutimiza lengo langu.
Njia nzuri kutunza tumbo na dunia. Tunaweza.
Majina naitwa Nadhiru Juma Kheri, natokea Pemba, mkoa wa Kusini Pemba, wilaya ya Mkoani, kijiji cha Mwambe, shehia ya Jombwe. Mimi nashukuru sana shehia yangu ya Jombwe kunipatia nafasi katika mradi huu wetu wa Fursa Kijani, kwa sababu mradi wetu wa Fursa Kijani umetutoa mbali baadhi ya vijana, kwa sababu hatujapata vijana sote, tumepata vijana wachache, lakini kwa uwezo wa Mungu tunategemea inshallah Mungu atawezesha huu mradi wetu wa Fursa Kijani na atawawezesha Milele Zanzibar Foundation kuwapa uwezo zaidi ili kuwasaidia vijana walio nyuma yangu.
Pamoja tunaweza kutunza tumbo na Zanzibar. Permaculture, njia nzuri.
Naitwa Selina Mohamed Fazil, natokea shehia ya Kizimbani. Ni mwanafunzi wa awamu ya kwanza katika mradi wa Fursa Kijani katika chuo kilokuwepo Shakani Unguja, Zanzibar. Chuo kipo karibu na msikiti wa Langoni. Kilichonipelekea kujiunga na mradi huu ni mambo mengi ikiwemo kilimo, kwa sababu kilimo napenda sana. Pia kuongeza ufanisi katika maisha yangu.
Ndugu mdau wa maendeleo Zanzibar,
Kama ulivyoona, mradi wetu wa Fursa Kijani unawasaidia sana vijana wetu wa Zanzibar Kujiboresha hali yao ya kimaisha, mchango wao katika jamii na utunzaji mazingira.
Lakini kwa hilo hatuwezi kusema kwamba inatosha hapa ambapo tumefikia. Ombi letu kwako wewe ndugu mdau wa maendeleo wa Zanzibar, tunakuomba uungane na sisi kwa ajili ya kuchangia na kuboresha mradi huu uweze kufika mbali zaidi na uweze kuwafikia vijana wengi zaidi, ili na wao waweze kupata nafuu ya maisha, waweze kujikwamua na umasikini, waweze kupata ajira, waweze kupata kipato, waweze kufanya elimu ya utunzaji mazingira zaidi na zaidi, na hatimaye Zanzibar yetu ikabaki kuwa ya asili na yenye ladha ya viungo.
Kama tunavyosema katika kauli mbiu yetu, umaskini ni chaguo la kiakili.
Chaguo la kiakili.
Pamoja tunaweza kutunza tumbo na dunia.
Fursa Kijani ni
Ni ukombozi wa vijana.